Na majanga waliokutana nayo. Kabla ya taarifa hii tulisoma habari kuhusu kipindupindu ambacho imekuwa changamoto kidogo kwa kidogo kwa wilaya ya Kiteto huko mkoani Manyara. Na muda huu naungana na mwenzangu Mohamed Chumvi kuangazia zaidi taratibu zikoje. Tunafahamu katika maeneo mbalimbali hapa nchini huwa usafi unafanyika kila mwisho wa mwezi na taratibu nyingine. Kwa Kiteto hali ikoje, pengine juhudi gani za ziada wanazichukua kujiepusha na magonjwa hayo ya mlipuko kama kipindupindu? Chumvi, habari za muda huu?
Nzuri sana Kisa, habari za saizi?
Mimi niko salama kabisa. Tuanzie hapo, utaratibu upoje Kiteto na Manyara kwa ujumla wake kwenye zoezi la ufanyaji usafi? Tunaamini maeneo mengi hii imekuwa ikitusaidia, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi. Huko kwenu linabebwa kwa uzito kiasi hicho?
Kisa ni kwamba kweli kulikuwa na hilo zoezi ambalo lilikuwa linaendelea kila Jumamosi, watu walifanya usafi, lakini hivi ninavyozungumza ni kama vile zoezi hili limeingia changamoto, watu wamesahau, wamejisahau kwa kiasi kikubwa sana. Na zoezi hili mara nyingi linafanyika maeneo ya mijini, ndipo ambapo unaweza ukasikia hata maduka yanafungwa, lakini kwa upande wa vijijini hakuna kitu namna hiyo, na huko wao wanasema Mungu ndio anayowasaidia. Na tukio limetokea huko Sunya Kiteto, ambapo jumla ya watu 20 kama jinsi Kisa ulivyosema na ulivyosoma hiyo habari hapo kwamba watu wamelazwa, na miongoni mwa sababu zinazotajwa kuchangia kipindupindu ni pamoja na suala la watu kutokuwa na vyoo. Ifahamike kwa upande wa Maasaini huku mzee wa Kimasai kuonekana kwamba anaenda chooni ni aibu kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine hata kwenye makazi yao hawana vyoo, kwa hiyo wanalazimika kwenda porini, na wengi wanasema kwamba hata unapoenda huko porini zaidi ni kwamba vinyesi vile vinaenda huko korongoni ambako ndipo wengi wao wanatumia haya maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu vinavyochangia kutokea kwa magonjwa haya ya milipuko. Lakini hivi ninavyozungumza ni kwamba ni zaidi ya siku zisizopungua 10 ugonjwa umeng'ang'ania hapa Kiteto, watu 20 wamelazwa. Zipo jitihada kadha wa kadha zinaendelea kufanya. Nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Kiteto Remigius Mwema, yeye amesema kwamba wamejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba wanapunguza hii hali.
Chumvi, nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hizo jitihada. Wanaonekana ni wananchi ambao elimu haiwafikii kwa wakati. Sasa wao kama halmashauri wanafanya nini cha ziada? Zinakujaga kampeni zingine wanafikiwa kwenye kujiandikisha sensa, kwenye mambo ya uchaguzi na mambo mengine kama hayo. Vipi kuhusu taarifa zao za masuala ya afya, zinawafikia kwa wakati pengine wananchi katika maeneo hayo, hasa kuwa na vyoo bora?
Kisa kama nilivyokwisha kuambia kwamba maeneo ya Masaini huku changamoto kubwa ya usafi ni hiyo niliyoitaja, lakini zaidi tu ni kusema kwamba matumizi ya vyoo bado ni changamoto. Zipo jitihada kubwa ambazo wao wamesema viongozi wa Kiteto, hasa mkuu wa wilaya ya Kiteto, kwamba wameanzisha kampeni maalum ya usafi, na hasa katika maeneo ya vijijini huko anapita nyumba kwa nyumba kupita na kuzungumza na wananchi, kuwaambia kwamba swala la usafi ni muhimu sana, mbali tu na usafi wa mazingira, lakini pia hata na usafi wa mwili naye imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wao walichosema, wanataka wananchi waweze kubadilika hivi sasa, kama walivyofanya kwenye zoezi la kampeni, basi hali kadhalika wameanzisha sasa hili la kuwaokoa kuepuka swala hili la vifo ambavyo vinaweza vikajitokeza kama watu wataweza kuchukua tahadhari. Lakini hadi hivi sasa hakuna mtu aliyopoteza maisha kutokana na gonjwa hili la mlipuko kipindupindu. Mungu atusaidie katika hili.
Mara kadhaa umekuwa ukiripoti kuhusu changamoto ya upatikanaji wa maji, pengine nayo inaweza ikawa ni changamoto inachochea ugonjwa huu kusambaa. Maji yanapatikana, maji safi na salama yanapatikana kwa kiasi gani?
Kisa ukijaribu kwenda kwa watu hao wa RUWASA, wao wanasema kwamba kuna jitihada kubwa sana zinazofanyika, na hivi ninavyozungumza ni kwamba wao wanasema kwamba maji safi na salama kwa maeneo vijijini ni zaidi ya 60% sasa wanapata maji safi na salama, lakini 40% nzima bado hawapati maji safi na salama. Halikadhalika mjini wanasema kuna asilimia zimeongezeka, lakini ukijaribu kwenda huko kukutana na wananchi wenyewe, wao ni kama jinsi ulivyoona huyo mwananchi anachota maji chini kabisa hapo, lakini jitihada ni
Haya, naona mwenzangu Mohamed Chumvi.